A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, leo tunaingia ijtimai aljumaa wal Eid fi yawmin wahid. Ijtimau aljumaati wal Eid fi yawmin wahidi, kukutana Ijumaa na Idi kwa siku moja, yaani siku ile ile ikatokezea Idi ikaangukia siku ya Ijumaa. Ijtimau aljumaati wal Idi, kukutana Ijumaa na Idi fi yawmin wahidi, katika siku moja. Idha ijtamaa aljumaatu, ikikutana Ijumaa wal Idi na Idi, kawa siku ile ile Ijumaa ikatokezea ndio sikukuu, fi yaumin wahidi, katika siku moja, sakatatil jumaatu, unaondoka wajibu wa Ijumaa. Sakatatil jumaatu, hukumu ni kwamba unaondoka wajibu wa kuswali Ijumaa. Kwa nani? Lakini amman salla al-Eid, kwa yule ambaye aliswali Idi, kwake yeye wajibu wa Ijumaa utakuwa haupo, atatakiwa kuswali adhuhuri badala ya kuswali Ijumaa. Lakini pia akiamua kuswali Ijumaa hakatazwi, lakini ule wajibu wa kwamba tena yeye lazima akaswali Ijumaa, kwake wajibu huo unaondoka, atakuwa anawajibikiwa kuswali swala ya adhuhuri kwa mujibu wa baadhi ya kauli za wengine. Wengine wanaona tai wa adhuhuri pia hatakiwi kuswali tena. Tuko pamoja eh? Ushahidi wa hayo, fa an Zaidi bin Arqam, kutoka kwa Zaidi bin Arqam qala, amesema salla an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam al-Eida, aliswali Mtume rehma na amani juu yake salatul Idi, thumma rakhasa, kisha akaruhusu fil jumaa, akatoa ruhusa katika Ijumaa. Faqala, akasema man shaa, anayetaka kuja kuswali Ijumaa, an yusallia, kuja kuswali Ijumaa, basi fali yusalli, na aje uswali. Maana kinyume chake asiyetaka basi asije kuswali tena Ijumaa, madhari ya swali nini? Idi. Narudia hii kauli, Ijumaa ndio imefanyaje? Imeondoka kwake, lakini si haramu kuswali nini? Ijumaa. Lakini je, wajibu wa Ijumaa umemuondoka, lakini anatakiwa aswali nini? Adhuhuri. Pamoja na kwamba kuna maulama amesema hata hiyo adhuhuri pia hatakiwi kuswali tena, akiswali Idi mpaka moja kwa moja la asiri. Lakini kauli iliyokuwa kidogo imekaa vizuri ni kwamba wajibu wa Ijumaa tu ndio ulioondoka, adhuhuri itabakia kuweko pale pale. Tupo jamani? Haya, hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano, wasahahahu Ibn Khuzaima, na amesahihisha Ibn Khuzaima, wal Hakim, na Imam Hakim wamesahihisha hadithi hiyo. Kwa hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume aliruhusu baada ya kuswali Idi, akawaambia watu pale, jamani, katika wale waliokuja akawaambia, leo anayetaka kuja kuswali Ijumaa atakuja, kwa maana siyotaka huo lazima haupo. Lakini nyingine, wa an Abi Huraira qal, an Abi Hurairata, kutoka Abu Huraira, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, alisema kadijitamaa fi yaumikum hadha, zimekutana katika siku yenu hii ya leo, idani, zimekutana idi mbili, yani Ijumaa na sikukuu. Kwa hiyo faman shaa, akasema anayetaka, ajzaahu, itamtosheleza hiyo idi yake, minal jumaati, kutokana na Ijumaa. Lakini wa inna, ama hakika sisi, mujammauna, sisi tutakuja kuswali Ijumaa. Kwa hiyo si vyema, hata kama ndiyo kweli Ijumaa wajibu utakuwa umeanguka ikitokezea siku ya Ijumaa ndio Idi, lakini wale maimamu wao kwao wanatakiwa lazima waje waswali Ijumaa hata kama waliswali Idi. Kwa nini? Si kuna ruhusa kwamba kwa walioswali Idi wao hawana ulazima, lakini wakitaka si watakuja kuswali? Je, wale ambao hawakwenda kuswali Idi wao wanabakia na uwajibu pale pale wa kuswali Ijumaa. Sasa hawa wakiamua kuja watasalishwa na nani? Tuko pamoja eh? Ndio maana Mtume akasema, lakini sisi tunakuja kuswali Ijumaa ili kwa wale ambao watataka kuja kuswali wapate maimamu wa kuwaswalisha. Kwa hiyo msije mkafunga misikiti au mkafungua msikiti halafu watu waliokuja kuswali Ijumaa tena wanasubiri khatibu nani, wao hawajui kuhutubu, wanasubiri imamu nani, hawana. Kisa nini? Ah, maimamu bwana wameswali Idi leo wao, kwa hiyo Ijumaa wao leo si wajibu wamekuwa itakuwa sivyo. Maimamu wao lazima waje. Mtume akasema wa inna mujammauna, hakika sisi tunakuja kuswali Ijumaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, hii imepokewa na Abu Daudi. Wa yustahabu lilimam, asema inasuniwa kwa imamu an yuqima aljumaa, ye lazima aje aswalishe Ijumaa. Kwa nini? Liyashhadaha, ili wapate kuja kuiswali man, wale ambao shaa shuhudaha, wanaotaka kuja kuswali waje wapate kuswali, kwa sababu imamu yupo. Walam yushhid al-ida, na wale ambao hawakuswali Idi waje waswali. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, tena hiyo ni kwa kauli yake Mtume aliposema wa inna mujammauna, kwamba sisi tutakuja kuswali. Hii ni kuonyesha kwamba imamu anatakiwa aje aswali Ijumaa kwa lengo la kwamba waje kupata kuswali wale watakaokuja kutaka kuswali na wale ambao hawakuswali Idi ambao kwao watakuwa na wajibu wa kuswali Ijumaa wapate wa kuwaswalisha. Waman lam yushhid al-Eida, na vile vile waje waswalie wapate kuswali wale ambao hawakuswali Idi, kwa sababu wao ina maana wajibu uko pale pale. Likauli sallam, kwa kauli yake Mtume, wa inna mujammauna, hakika sisi tutakuja kuswali Ijumaa. Watajibu salatu dhuhuri, sasa itawajibika kuswali swala ya dhuhuri, ala man takhallafa anil jumaa, kwa yule ambaye yeye hakwenda takhallafa ani jumaati kwa yule ambaye takhallafa anil jumaa, ambaye hakwenda kuswali Ijumaa. Yesi kaswali Idi, kwa kuwa kaswali Idi Ijumaa kwake si lazima, si ndio? Sasa hakwenda kuswali Ijumaa, atawajibika kuswali nini? Adhuhuri. Kwa hiyo wajibu ulioondoka ni wa kuswali Ijumaa, adhuhuri iko pale pale. Kwa nini yeye iwe anawajibikiwa? Kwa yule ambaye takhallafa aljamaa, aliyekuwa hakwenda kuswali Ijumaa awajibikiwe na dhuhuri, kwa sababu lihudhurihi al-Eid, kwamba yeye hakwenda kuswali Ijumaa kwa sababu alihudhuria Idi. Sasa kwa kuwa alihudhuria Idi, kwake Ijumaa si wajibu tena, lakini anawajibikia afanye nini? Adhuhuri. Lakini kauli hii inda alhanabila, kwa upande wa Hambalia, kwa madhhabu ya Hambali wanasema wao kwamba anaondokewa wajibu wa Ijumaa, atakuwa na wajibu wa kuswali adhuhuri. Lakini shekhe asema wadhahiru, dhahiri inaonyesha adami lujubi. Kwa upande wa shekhe anamezi katika upande wa kauli nyingine kwamba sema dhahiri adamu lujubi ni kwamba hana uwajibu wa kuswali nini? Adhuhuri. Huo ni msimamo wa shekhe. Kwa nini? Lima rawahu Abu Daudi, kwa kile kilichopokewa na Abu Daudi, kuna hadithi inasema an ibn Zubairi, kutoka Ibn Zubairi, annahu qala, hakika Ibn Zubairi amesema Mtume alisema, idani, leo jamani, hizi ni sikukuu mbili, ijtamaa, zimekutana, fi yaumin wahidi, katika siku moja, fajamaahuma, kwa hiyo akazichanganya zote, fasallahuma rakaataini, akaziswali rakaa mbili, bukurata, mapema pale.
Lam yazid, akasema hakuzidisha alaihima zaidi ya rakaa mbili hizo, hata salla al-asra, mpaka akaja kuswali la asiri, kwa maana dhuhuri hakuswali. Kwa hiyo kutokana na riwaya hii ndiyo maana wengine wakasema akiswali Idi maana yake yeye wajibu wa Ijumaa na adhuhuri haupo tena, yeye anasubiri nini? La asiri. Kihambalia wajibu wa Ijumaa tu ndio umefanyaje? Umeondoka, lakini adhuhuri iko pale pale. Tuko pamoja? Lakini tunatakiwa tufanye kitu kinaitwa ihtiyatia, eh? Tufanye kauli ihtiyatia, msimamo au kauli ambayo ina ihtiyatia, usalama. Ihtiyatia maana yake ni kutafuta usalama zaidi. Ni kauli ya Hanbalia. Kauli ya Hanbali, Hanabila hapa ina usalama zaidi, ina usalama zaidi. Kivipi? Kwamba kwa mfano ukichukulia msimamo huo kwamba akishaswali Idi hataki kuswali Ijumaa wala dhuhuri, ni la asiri tu, si ndio? Sasa we utakuwa umeswali swala ngapi kwa siku hiyo? Faradhi ngapi? Nne. Utakuwa umeswali asubuhi, umeswali la asiri na magharibi na isha, utakuwa umeswali faradhi nne, kwa sababu Idi si faradhi ati, au sio? Si faradhi. Utakuwa umeswali faradhi nne, wakati siku moja ina faradhi ngapi? Tano. Haya, tuseme pengine ndio ofa imetolewa. Haya, tuchukulie iwe ni kweli imethibiti hivyo kweli, utakuwa umepenya, eh? Umepata, umerelax. Lakini je, mathalan iwe kumbe sivyo ilivyo, na we umeswali nne, itakuwa si ushaingia makosani? Tuko pamoja? Yaani msimamo huu ukiufuata, uhakika wa kusalimika ni mdogo. Si kuna ihtimali kwamba wengine wanasema hivi, wengine hivi, wengine wanasema unawajibikia na dhuhuri, wengine wanasema hakuna wajibu hata wa dhuhuri. Sasa ukisema hata dhuhuri siko, haina wajibu kwangu mie, la asiri tu. Ikiwa pengine ndio waliosema wamepatia, sawa, utakuwa umepatia na wewe. Lakini je, ikiwa usema hivyo utakuwa wamekosea je kusema hivi, itakuwa umepunguza faradhi moja kwa siku ile, kufanyeje? Hukuiswali, kwa maana itakuwa umeingia makosani. Lakini ukifuata msimamo wa Hanabila, kwa vyovyote utakavyopita hujafanya kosa. Ukisema haya, mimi bwana na swali ya dhuhuri, si ndio? Ijumaa tu ndio siswali kwa sababu nimepewa ofa. Tuchukulie si kweli, ulikuwa hupaswi kuswali ya dhuhuri, au sio? Uswali la asiri, utakuwa umefanya dhambi kwa kuwa uliswali ya dhuhuri. Tuko pamoja? Yaani kwa njia hii kuna uhakika zaidi ya kupata kile kilichokuwa kimewekewa sheria. Nimekasema njia iliyokuwa aslam zaidi ni kwamba wewe wajibu umekuondokea wa Ijumaa, si wa adhuhuri. Wa adhuhuri uko pale pale. Wallahu a'lam. Salatul Idaini, swala zaidi mbili, yani Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Shuri'at salatul idaini, imewekwa sheria ya kuswaliwa idi mbili fi sanati al-ula, sheria hii ilikuja katika mwaka wa kwanza min alhijra wa hijiria, wa hiya sanatun muakkada sunnatu, na sala ya idi ni sunna, sio fardhi. Muakkada ni sunna iliyosisitizwa sana. Wadhaba nabiyu, amedumisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alaiha, kuiswali swala hiyo ya idi, hajaachapo yani. Wa amara rijala wan nisa, akawaamrisha wanaume na wanawake, ni kike kiume, kawaamrisha an yakhruju laha, watoke kwa ajili ya kuifuata sala hiyo ya idi. Walaha, na inayo swala ya idi abahathun, ina bahthi nyingi, tafiti nyingi. Nujizuha, tutazifupisha sisi fima yali, kama hivi ifuatavyo. Kwanza, istihbabu lghusli wa tatayubi. Katika sala ya idi inasuniwa alghuslu, kukoga, ukoge ndio ni kwa sala ya idi, wa tatayubi, na kujitia manukato, usende ukanukisha watu kikwapa siku ile. Walabsu ajmali thiyabi, na kuvaa ile nguo ajmalu thiyabi, ile nzuri yao katika nguo zako, sio nzuri yao katika nguo eh?
Nzuri yao katika nguo zako zile ulizonazo wewe ulizomiliki, ile nzuri yao ndio inasuniwa uvae ile. Anasema nguo nzuri yao, nzuri yao pengine mimi hatuimiliki. Maana kuna kanzu huko shekhe 100,000 na si ndio? Mimi naitwa vaa kanzu ya 100,000. Si ndio nzuri yao hiyo? Si tutafuta 10,000 10,000, 5 5, si ndio za kwetu? Kwa hiyo ni ajmala min athiyabi, ni ile nguo nzuri zaidi katika ulizo nazo wewe. Ile unaona hii bomba bomba, hiyo ndio inayosuniwa siku uvae hiyo kwenye Idi. Ushahidi wa hayo, fa an Jafari bin Muhammadi, kutoka Jafari bin Muhammadi kaipata hadithi an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, naye kaipata kwa babu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa yalbasu burdi hibra, mtume akivaa, yalbasu akivaa burdi, guo fulani hivi, hibra zito zito, jeusi jeusi. Haya ni maguo special katika maguo ya Kiyaman, kama majoho joho hivi. Hibra, anasema burdi hibra nau'un min burudi al-Yaman, ni aina ya maguo ya Yaman huko, ni guo zito zito hivi, lakini hibra ni guo lilokuwa lina na weusi weusi kama joho fulani, anavaa hilo mwenyewe. Fi kulli idin, katika kila idi mwenyewe avaa hilo. Sasa ndo zuri lao katika alizonazo yeye. Rawahu Shafi'i, hadithi imetolewa na Imam Shafi wal Baghawi na Imam Baghawi. Lakini nyingine wa anil Hasan as-Sabti, kutoka kwa Hasan as-Sabti qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha Mtume rehma na amani juu yake, fil idaini, katika idi mbili, an nalbasa, tuvae ajwada ma najidu, tuvae kile kizuri chao katika kile najidu tutakachokuwa tumekipata. Lakini pia wa annatatayaba, tujitie manukato, ajwada ma najidu, yale mazuri yao katika manukato tutakayoyapata. Wa annudhahi, na pia katuamrisha tuchinje katika siku ya kuchinja, biathmani ma najidu, kwa kile kilichokuwa na thamani kubwa zaidi katika tutakachokipata. Uchinje kile utakachokipata chenye thamani zaidi katika utakachokipata, ilikuwa ni siku ya kuchinja. Hadithi hii, alhadithu, kisa kirefu, rawahu alhakim, pekua na Hakim, wafihi. Lakini katika hadithi hii katika sanadi kuna bwana mmoja anaitwa Ishaka bin Bazraji, huyu dhaafahu al-Azdi, Imam Azdi amemdhoofisha, lakini wawathaqahu Ibn Hibbani, Ibn Hibbani yeye amemtaja kuwa ni thika, yani ni mtu mwaminifu. Wakala Ibn al-Qayyim, na akasema Ibn al-Qayyim, wa kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yalbasu lahuma, akivaa lahuma kwa ajili ya hizo sikukuu mbili, yani fitri na adha, ajmala thiyabihi, ile nzuri yao katika nguo zake. Wa kana lahu hulla, na alikuwa na joho lake, yalbasuha, akilivaa hilo, lilidaini waljumaa, au pambo fulani unasema ni pambo la joho, akilivaa kwa ajili ya idaini waljumaa, kwa Idi na Ijumaa ndo linavaliwa hilo, au siku kuna kuja wageni, anapokea ujumbe maalum, anavaa hilo. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza ambalo linatakikana katika siku ya Idi, kuvaa kile kizuri chao, kujitia manukato na mengineyo. Pili, al-aklu kabla al-khuruji fil fitri, kwamba watu wanatakiwa wale kabla al-khuruji fil fitri, kabla hawajatoka kwenda kuswali Idi al-Fitri, ule kabisa. Na hii swala hii jamani, mimi nisibutu kusema asilimia sijui wote, Allah nisamehe, lakini subutu kusema asilimia karibu wote wanaoswali Idi al-Fitri twaiswali tofauti na itakiwavyo. Tunatakiwa tule kwanza. Tuko pamoja eh? Maana yake nini? Si tunajua kula ni kutafuta tende moja mbili tatu ukatafuna, si ndio? Tunapojua sie kula maana kufungua. Na ndio maana ile Ramadhani pia tunajua kufungua maana kinkutia japo tende moja mbili tatu ndio aende akafanyeje? Akaswali.
Mie ufahamu wangu utakuwa nimefahamu vibaya, hauko hivyo. Mie ufahamu wangu najua ule, kwa sababu ulichotakiwa kwamba ule mwanzo ni nini? Ni ile hadithi ya Mtume anayosema idha kuddima al-asha fabada'u bihi, kikiwa chakula tayari kifanyeje? Kianzwe. Kuna nyingine akasema la salata bihadrati taami, hakuna sala itakubalika na itakuwa kamili wakati chakula kishakuwa vipi? Tayari. Kwa tuanze kwanza. Sasa shekhe, ulichotakiwa wewe kwamba uanze kula, lengo nini? Illatul hukmi ni nini? Kwamba ukenda kwenye sala usiwe na tashwishi ya nini? Ya chakula. Hasa umpiga tende mbili tatu ndio tashwishi imeondoka kweli? Eti jamani, ndio ishaondoka? Shekhe, ukitusomea walfajiri tuanza kukasirika. Maana kwanza huko nyumbani kuna wengine hata hawaswali kama. Sasa ukipiga alfajiri huku tena masafa yenyewe mpaka nitoke Muhajirina mfike kule kwangu, wewe nitaswalia huko huko. Kama siku hiyo ndio ulipata samaki nzuri watu washammaliza, au sio? Zile futari nzuri nzuri. Maana kwanza tuna usemi wa Kiswahili, futari haisubiriwi, au sio? Sijui kama kisheria hii pia hata sijui, sina uhakika, Allahu aalam. Kwa hiyo wanaanza wale waliokuwa hawajasali na wengine hata wanswalia huko huko nyumbani, si ndio? Huku shekhe atiririka tu walfajri wa layalin ashru, apiga tajwidi zake, wewe hunazo kabisa hizo tajwidi zake. Lakini ushapewa hapa msikitini tende mbili tatu ushapewa. Tena mula hakosei, azifunga tatu tatu hazikosei kwa witri kama sio moja. Ile tashwishi bado. Kuna hadithi tutakuja kuona inshallah tukiingia masuala ya funga, kama sikosei, Ibn Abbas radhiallahu anhu, panaadhiniwa anaeka chakula anakula. Basi kuna mwenye kukimu anataka kukimu, anambia wewe subiri, watu wanakula. Mara bana, wewe usitufundishe sunna, anamzuia zaidi ya mara tatu, ndio hajamaliza kula tende mbili. Sasa sisi swala zetu katika siku za Ramadhani zile za magharibi na swala yetu ya Idi, shekhe, siwezi mimi nikasema batili, lakini kuna mtihani kidogo, mtihani. Kinyume na hivyo tutadonoa sala kwa sababu tushapata tende mbili. Imamu atapiga inatainaka al-kauthar, tutajitia kwenye tarawih, tutajitia sisi mashekhe kweli juzuu moja, si ndio? Lakini magharibi qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril khannas, tukimbilie kufutari. Na hivyo hivyo Idi, khatibu akikaa pale watoto kutolea mijicho hivi wa khutubu. Usifikirie kwa khutubu kwamba ndio hutuba inapata, wafikiri maandazi yao. Na kuna wengine hawajaja kuswali Idi kama afikiri humalizi tu. Swala ya fitri yatakiwa icheleweshwe, si twaiswali mapema. Swala ya fitri inatakiwa ifanyeje? Icheleweshwe. Sie mimi ninaposema twakosea kwenye taimu ya kuswali, twaiswali mapema. Na kumbe swala ya fitri yatakiwa ipewe gap ili watu huku wapate kula, wapate nafasi ya pia kutoa zakatu fitri, wapate muda mrefu kidogo, kwa sababu pakiswaliwa tu muda wa zakatu fitri umefanyaje? Umeisha. Lakini tutangaziwa saa 1:30 na swali na 1:30 kweli, kama saa 1:15. Kwa unakuta mtu hata ule muda wa kwenda kutoa zakatul fitri vipi? Haupo. Tutakiwa tuicheleweshe, watu wapate muda wa kutoa fitri, lakini pia wapate kupiga piga kabisa. Mie shekhe, Mkibahatika kuwa khatibu mie, watu wanakasirika sana, maana sikatishi mpaka hamu yangu iniishie. Mimi huwa nishakula tu, tena si hiari yenu wenyewe. Mimi hata sina habari huko kama maandazi yangu yataliwa, mimi nishakula yangu kabisa. Sasa wewe uliyekuwa umeacha huko utanitolea macho, toa na mimi nakung'aria macho hivyo hivyo. Ama Eid al-Adha hii ndio atakayoswaliwe mapema ili watu wapewe gepu la kwenda kufanya udhiya. Kuna kuchinja, na kwa siku ya fitri kwa yule aliyopata uwezo wa kuchinja, ye anatakiwa kile kichinjwa chake ndio akianze kukila kile, maana achinje mpaka apate kutengeneza akapike, muda uwepo. Kwa ile ndio inatakiwa vipi? Mapema. Sisi hatuna adha, hatuna fitri, 1:30, 1:30, kama si ndio, kama si chini ya hapo. Na kila watu akishuka mapema zaidi wenyewe wanajiona sifa. Sali mapema bwana. Haya, twendeni. Al-aklu kabla al-khuruji min al-fitri, kula kabla haujatoka kwenda kwenye Eid al-Fitri, duna al-adha, kinyume na Eid al-Adha. Adha hautakiwi ule, unatakiwa uende kabla haujala, lakini Eid al-Fitri ule kwanza ndiyo uende katika sala ya Eid. Sema yusannu akla tamarati, na katika huo ulaji pia inasuniwa ule tende witra, kama utapata tende ule kwa witri, kabla alkhuruji, kabla haujatoka, ila salati, kwenda kwenye nini? Sala. Ule kama ni tende ule kwa witri. Fi Eid al-Fitri hiyo, Hiyo ni katika Eid al-Fitri, yani Eid ile ya mfunguo mosi. Wa taakhiru dhalika, na ucheleweshe kufanya hivyo kula, yani fi Eid al-Adha, katika Eid al-Adha usile kwanza mpaka urudi kuswali ndio utakuja kula. Na kama ulichinja, sio ukirudi kuswali tu unakula. Uzuri wewe ufungulie kichinjwa chako hata yarjia kwenye adha, usile mpaka mtu arudi minal musalla, kutoka kwenye uwanja wa kuswalia. Akisharudi huko fayakula, atakuja kula min udhiyatihi, ale kichinjwa chake, inkana lahu udhiya, kama alikuwa na kichinjwa aanze kula kichinjwa. Ndio Allah aliposema fakulu minha wa at'imu albaisi walmuqtar, au kama qala Allah, kuleni katika vijo na vile vile muwalishe wale wenye hali ngumu. Kwa hiyo ale kichinjwa chake kwanza. Qala Anas, amesema Anas, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, la yaghdu yawm alfitr, hatoki mapema siku ya Eid alfitri, hatoki mapema, sio toka mapema tena. Kama we ni khatibu siku hiyo shekhe, utapigiwa simu, shekhe vipi hujafika? Haraka za nini? Wakimbilia shamba kwenda kulima au? Alikuwa la yaghdu yawm alfitri, hatoki mapema katika siku ya Eid alfitri, hata yaakula tamarati, mpaka aletende. Ndio ulaji wao wao, Wa yaakuluhunna witra, alikuwa anakula hizo kwa witri. Tunajua witri maana yake 3, 5, 7, witri kwa ufupi. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari, imepokewa na Ahmad na Bukhari. Wa an Buraida taqala, na kutoka kwa Buraida amesema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, la yaghdu yauma alfitri, hatoki mapema kwenye siku ya fitri, hata yaakula, mpaka ale, wala yaakula, wala hali yauma aladha, siku ya adha, hata yarjia, mpaka arudi. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ahmad na Ahmad. Wazada, na akasema fayaakulu min udhiyatihi, akirudi hiyo siku ya Eid al-Fitri ya Adha, anaanza kula udhiya yake, kichinjwa chake alichochinja. Wa fil Muwatta'i, na katika kitabu cha Muwatta cha Imam Malik hicho imepokewa an Saidi bin Musayyabi, kutoka kwa bwana Saidi bin Musayyabi, anna nnasa, kwamba watu kanu Walikuwa yu'maruna bil akli, wakiamrishwa kula kabla alghuduwi, kabla ya kutoka mapema yauma alfitri, lakini siku ya Eid alfitri. Wakala Ibn Qudama, akasema Ibn Qudama, la na'lamu, sisi hatufahamu, fi istihbabi ta'jili alakli, katika huu usuna wa kuharakisha kula yauma alfitri, siku ya Eid alfitri, hatufahamu khilafan, kwamba yuko imamu amepinga hilo akaenda kinyume, kwamba akasema mtu hatakiwi kula. Yani maulama tunakubaliana kwamba Eid alfitri watu wale kwanza. Tatu, alkhuruju ila almusalla, kinachotakiwa watu watoke wende uwanjani, si misikitini. Alkhuruju ila almusalla, watoke wende kwenye uwanja, ndio iswali wako Idi. Anasema salatul idi, sala ya Idi yajuzu, inajuzu an tuadda fil masjidi, kuswaliwa msikitini yajuzu. Kwa wanasheria wakijibia neno yajuzu wanafahamu nini maana yake? Maana yake kwamba ndio yajuzu, maana yake yafaa, ndio imepita hiyo, maana yake unakubaliwa hivyo hivyo, shida shida. Tupo pamoja? Inajuzu kuswaliwa wapi? Msikitini. Lakini adauha fil musalla, kuiswali uwanjani, kharijul balad, tena nje ya mji, afdalu, ni bora zaidi. Kama kuna uwanja uko nje kidogo na mji, watu waende huko. Tuko pamoja? Yani kama hapa kwetu Makondeko hapa tupo Hapa uwanja uko nje kidogo ya mji, si jeshini kule au vipi? Kule jeshini kule, si ndio uko nje kidogo? Uzuri zaidi ni kharij albalad, nje ya mji ndio bora hilo. Katia namba hapo chini anasema kharijul baladi, kwamba bora nje ya mji ni afdalu, ni bora ma ada Makata Ukiitoa Maka, Maka si bora kutoka nje ya mji wa Maka. Fa inna salata al-Eid fi al-masjid al-harami afdal, kwa Maka sala iswaliwa msikitini pale ni bora zaidi. Ukitoa pale kulikobakia hata msikiti wa Mtume, basi si bora kuswalia ndani, ijapokuwa kuna hadithi zimekuja kuonesha kwamba sala iswaliwayo pale moja kwa swala sijui 1000 sijui misikiti mingine, lakini si kwa swala ya Idi. Idi kuiswali mule si bora, bora kuiswali nje uwanjani. Maana ndio Mtume naye alikuwa akitoka uwanjani, hakuswali mle ndani. Si leo msikitini tu basi tayari Ma lam yakun hunaka udhurun, kwamba lakini kuswali uwanjani nje ya mji ni bora zaidi. Ma lam yakun, madhal hapakuwepo, hunaka hapo udhuru, hapakuwa na udhuru, basi kuiswali uwanjani tena nje ya mji ni bora kama hakuna udhuru. Kama vipi? Kama tari, kama vile hakuna udhuru wa mvua, basi nje uwanjani ni bora zaidi. Kama kuna udhuru hapo tena msikitini. Na iliposemwa kwamba yafaa kuswali msikitini kwa sababu kuna hadithi, na hiyo hadithi yenyewe si sahihi, lakini ndio imekuja kwamba kulitokezea mvua, kuna siku Mtume ikabidi aswali wapi? Ndani. Ndio hadithi inayojuzisha kuswali wapi? Msikitini. Na hadithi yenyewe si sahihi, ndio maana wakasema yajuzu. Tutaona inshallah. Ushahidi wa hayo, fa an Abi Hurairata, kutoka Abu Huraira, annahum, hakika wao masahaba, asabahum matar, ndio hii hapa Anasema walipatwa na mvua fi yaumi idin, katika siku ya Idi. Fasalla bihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawaswalisha wao Mtume rehma na amani juu yake salatul idi, akawaswalisha swala ya Idi fil masjidi, msikitini. Kwa sababu ya nini? Mvua. Si hatujui mvua, hatujui jua, msikitini kwenda mbele. Hadithi hii inayozungumzia Mtume aliswali kwa udhuru wa mvua msikitini, rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Maja na Ibn Maja wal Hakim na Hakim, lakini wa fi isnadihi majhulun, katika sanadi yake kuna mtu ambaye majhulu, hafahamiki historia yake. Na kiulumul hadithi kukiwa na rai majhulu, maanake hadithi inakuwa dhaifu. Ndio tukasema kwamba hadithi nini? Ni dhaifu.
Kwa sababu miongoni mwa masharti ya hadithi ili iwe sahihi kabla kupatikane adalata rawi, adalatu ruwati, mattasala sanad, anasema awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidh au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Yule bwana Baikuni anasema abdau bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsami alhadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidh au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naklihi. Kwa hiyo ili iwe sahihi hadithi lazima kupatikane adalatu ruwati. Sasa ikiwa kuna mtu hafahamiki kwamba ni adil au si adil, manake sharti limekosekana, hadithi haitokuwa sahihi, na humu kuna mtu ni rai majhul, lakini tutachukulia kwamba ndio udhuru. Ikiwa udhuru inakubalika kuswali msikitini, ila tujue tu kwamba hiyo hadithi iliyojuzisha kwa udhuru pia ni nini? Dhaifu, kuonyesha kwamba Idi zaidi yatakiwa iswaliwe wapi? Uwanjani. Lakini madhahabi ya Kishafi wao wanaona msikitini ndio bora zaidi, na ndio maana huwatoi msikitini hata siku moja huwatoi. Naam, anasema qala alhafidhu, amesema hafidhu fi talkhis, katika kitabu Talkhisi kasema isnaduhu dhaifun, hadithi hii sanadi yake ni dhaifu. Wakala Dhahabi, akasema Imam Dhahabi, hadha hadithu munkaru, yeye anasema hadithi hii ni munkar kabisa, ni munkar kabisa, hadithi ambayo imekataliwa. Hilo moja. Jingine anasema khuruju nisa, kinachotakiwa vile vile kutoka wanawake wasubiani na watoto pia waende kule. Yushra khuruju subiani, imewekwa sheria ya kutoka watoto wanisa na wanawake fil idaini, katika idi mbili, lilmusalla, waende katika uwanja wa kuswalia, baina min ghairi farqin, pasi na kutofautisha, baina albikri wathayibi, kati ya wari na wajane, washaba na vijana wa kike, hakuna kutofautisha, wote waende. Wala ajuza, hakuna sijui kijana wala kizee, wal haidh, hata mwenye hedhi, wote waende. Lakini je, kama watu msikitini watakuja wapi hao? Kwa shahidi gani? Li hadithi Ummi Atiya, wa uhadithi ya mama Atiya kala, amesema amarana au umirna, tuliamrishwa sisi an nukhrija alawatika, tuwatoe wari tuwatoe tuwapeleke kule. Alawatik, awatika anasema albanatul abkari, wale mabikra bikra, walhuyadha, na wenye hedhi, fil idaini, katika idi mbili waende, yashhadna alkhaira, wakashuhudie kheri, wa da'watul muslimina, na dua za Waislamu. Lakini wayatazilu alhuyadha, wajitenge wale ambao watakuwa na haidhi, almusalla, wajitenge na ile sehemu ya kuswalia, wao itabidi wakae pembeni. Tafakun alayhi. Nyingine, wa an Ibni Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehma na amani yake, kana yakhruju nisaahu, alikuwa akiwatoa wake zake, wa banatuhu, wa banatahu, na watoto wake akiwatoa, wa banatuhu, nisaahu, akiwatoa wake zake, wa banatihi, na mabinti wake akiwatoa, fil idaini, katika idi mbili hizo, yani ya fitri na adha. Hadithi rawahu Ibn Maja, imepokewa na Ibn Maja wal Baihaqi na Baihaqi. Nyingine, wa an Ibn Abbas qala, kutokana Ibn Abbas amesema, kharajtu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nilitoka pamoja na mtume rehma na amani juu yake, na kipindi hicho alikuwa ni saghira mdogo, Yauma fitrin, katika siku ya Idi Fitri au adha ilikuwa au idi ya kuchinja. Fasalla, akasali, thumma khataba, halafu akakhutubu, thumma ata nisaa, kisha baada ya kushahutubu akaenda na kule kwa kina mama waliko.
Fawaadhahunna, nao akawawaidhi, wadhakarahunna, na akawakumbusha, wa amarahunna, akawaamrisha, bisadaka, kutoa sadaka. Rawahu al-Bukhari. Hapa kuna nukta moja tuizungumze. Hadithi hii unachukuliwa ushahidi kwa baadhi ya watu. Tupo pamoja? Kwa baadhi ya nani? Watu. Tena watu wenyewe sisi. Sisi nani? Sisi nani? Utakapojiita, ukijiita sijui Answari, sijui ukijiita sijui nani Wahabi, sijui ukijiita sijui Salafi, sijui tupo eh? Hii wanaichukulia ushahidi ya kwamba Idi ina hutuba hiyo moja. Twafahamiana kwamba Idi hutuba yake ni nini? Ni moja, si hutuba ngapi? Mbili. Nifahamike uzuri, lakini mimi siko katika hao, niseme kabisa, mimi siko katika nani? Katika hao. Wanachukulia ushahidi kwamba hutuba ni ngapi? Moja, kwa sababu hadithi anasema Mtume alihutubu, halafu akaenda na kwa kina mama akafanyaje? Sasa hii nambari waitia wao, si kama nafahamika? Hii nambari wanaitia nani? Wao. Hadithi imetaja nambari hii, hadithi imetaja nambari, nairudia, inasema hivi, inasema an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju nisaahu, sawa, akiwatoa nani? Wakeze, wa banatihi, na mabinti wake, fil idaini, sawa. Rawahu Ibn Majah wal Baihaqi. Hiyo sio ni hii. Wa an Ibn Abbas nyingine kala sema kharajtu ma'a nabii, na alipotoka kipindi hicho inamba anasema alikuwa kipindi hicho mdogo nilitoka pamoja na Mtume yauma fitri, siku ya fitri au adha, fasalla, akasali, thumma khataba, kisha akahutubu. Hutuba ngapi? Imetaja nambari hapo? Na haijataja. Akahutubu, thumma ata nisa, kisha akenda na kwa kina mama kule kule nako, fawaadhahunna, nako akenda akahutubu, akawapa waadhi, wadhakarahunna, akawakumbusha mambo mbalimbali, wa amarahunna bisadaqa. Hadithi rawahu al-Bukhari, si dhaifu lakini haikutaja nini nambari ya hutuba kwamba alihutubu hutuba ngapi. Imesema tu alihutubu, akaenda kina mama akafanyaje? Akahutubu. Tuko pamoja eh? Sasa hii nambari kwamba alihutubu hutuba moja, hii nambari twaitia sie, nataka nifahamike. Ndio twaiona hadithi haijataja nambari, lakini ukiichukulia zaidi utaona kwamba zenyewe hizi ni mbili, au sio? Tuchukulie haya, huko alihutubu moja na kule akaenda kahutubia, si ngapi hizo? Lakini sababu ya kwenda kuhutubu kule ni kwamba alihisi kwamba wale kule hawajapata, hawajasikia, kwa sababu watu wengi, akaenda akahutubia tena. Lakini je, huku kahutubu ngapi? Haikutaja hii. Wala kule nako kahutubu ngapi? Haikutaja. Twafahamiana? Nataka tuwe na insafu. Mimi hili suala nililifanyia bahthi hili, ile sala ya Lumumba ile inayoswaliwa ile sala ya Lumumba, katika kamati ya sala ya Lumumba wanaita kamisa, mimi nilichaguliwa kuwa ndio mwenyekiti. Ile sala iliyokuwa inaswaliwa Lumumba, Na nilikuwa na kamati yangu, makatibu na nani na nani, na sitaki niwataje. Lilikuja likaleta mzozo hili kuna siku, kwa sababu tukihutubu hutuba hizo mbili, watu wakaja wakaletea pale, jamani, sijui si kinyume na sunna na hivi na hivi, mna hutubu hutuba mbili kinyume na sunna, kwa sababu kuna maneno tuyakuta hata humu yamo maneno, lakini ya nani? Ya maulama, tusiwavunjie heshima, Allah warehemu, lakini ni maneno ya nani? Ya maulama. Yapo baadhi ya maulama ndio wanasema hutuba moja, lakini ni maneno ya maulama, nafahamika. Kwa hiyo wakatufata kwamba bwana kinyume na nini, ikabidi lilete mzozo. Mimi nikapewa amri na mwenyekiti wangu wa kamati kubwa zaidi, chagua watu mukalifanyie bahthi hili, halafu kuna siku tulitoe. Tulikuwa tu karibu nafikiri kama watu fika watu 10 wale, sitaki niwataje maana wengine sasa hivi nikiwataja hapa wengine washaingia mrengo mwingine inawezekana nikasababisha fitna, sikusudii kuleta fitna. Tukenda maktaba tukazamia kutaka kujua hutuba ni ngapi. Tulipozamia tukakuta kweli kauli za hutuba moja zipo na hutuba mbili zipo, lakini kwa sisi tuliokwenda pale, sisi tuliona kwamba hutuba mbili zina mshiko zaidi kuliko moja. Kwa nini? Kwa sababu tukakuta kwamba katika kutembea kwetu kwenye vitabu tukakuta kwamba jambo la hutuba mbili limetajwa, kuna hadithi imetajwa, japo kuwa si hadithi sahihi, japo kama si hadithi si sahihi zilizotaja hutuba ngapi? Mbili, lakini zipo. Nisikilize vizuri. Lakini hutuba moja hatukupata, kwa sisi tuliofanya bahthi hatukuipata hadithi iliyotaja nambari kwamba hutuba ni ngapi? Ni moja. Ila twakuta ni maneno ya nani? Ya maulama. Na hao waliotaja kuwa hutuba mmoja, baadhi yao tulipokwenda kwenye vitabu vyao vingine tunakuta pia na wao wana kauli mbili mbili. Twafahamiana vizuri. Tulipomaliza bahthi yetu ile kamati nzima, watu karibu 9 wale 10, tukapeleka, na alikuwa mwenyekiti wetu mkubwa wa kamati hiyo ilikuwa ni marehemu Sheikh Khamis Yusuf, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ikabidi tuwaite wale waliokuwa wanatuletea zile maneno ya jamani, yeye sijui kinyume na sunna, tukawaita. Kuna siku tukafanya kikao, tukawale, jamani, yeye sisi katika bahthi yetu tumeyakuta haya kwamba hadithi zinazungumzia hutuba mbili zipo, ila si sahihi sanadi yake, lakini hutuba moja hatujaiona hadithi hata ambayo kuwa ni dhaifu inayotaja moja. Kwa hiyo msimamo wa ahli sunna wana msimamo huu, msimamo unasema wao wana msemi, wanasema alhadithu dhaifu indana khairu min arrai. Ndio msimamo watu wa sunna huo, kwamba sisi bora kufuata hadithi dhaifu, ikiwa ndio hakuna hadithi, basi bora tufuate hadithi dhaifu, kwetu ni bora kuliko kufuata rai ya nani? Ya mtu. Kwa sababu hadithi kuwa dhaifu maana yake si maana yake kwamba hadithi ndio haifai, ni uongo. Hadithi ikiwa maudhu ndio moja kwa moja najua uongo, lakini kuwa dhaifu si maana kwamba ndio moja kwa moja ni uongo. Ni kwamba kuna masharti ya hadithi kusahihika imekosekana. Kwa ndio maana wao wana usemi Ahlusunna Jamaa kwamba bora tufuate hadithi dhaifu kuliko kufuata rai ya nani? Ya mtu. Basi wale mabwana tuliokuwa nao pale, haya tuambieni na nyinyi mmepata nini? Hawakutuletea. Tukaba sasa sisi tuna jukumu, tutaka tukaitoe kwenye redio hii. Manake kwa manake ni sana pale, manake watu wa sunna wakisema kitu wao ndio, hata wakisema watu wa sunna, hata kama wana ushahidi ndio kwa watu wa sunna tu wafuatwe tu. Mie jamani, mie siko hivyo eh. Mie niko na haki popote ilipo. Aliyekuwa na haki mie namkubali kwenye haki ile, hata kama nani.
Tukawaambia bwana, twakupeni tena muda mukaende mkafanye bahthi zenu, tukutane siku nyingine ili tuje tupate majibu. Kama ikiwa tutapata hiyo kauli, basi tuendelee na hutuba ngapi? Moja. Siku ikafika hawakuja kutupa tena, ni yale yale tu, bwana, manake watu wa sunna. Siku na siku tukatinga Redio Nuru, tukaenda tukawasilisha, tukalitoa na tuliandaa kipindi cha live na maswali ya kupiga simu wazi wazi, tukenda kutoa. Kuna siku tupo pamoja jamani. Tena redio nakumbuka tulikwenda watu watatu, bora tutaje, mie mmoja na shekhe, siku hizi anaitwa Shekhe Abdu nani, zamani akaitwa Sheikh Male Maulidi Awesu, sasa hivi anaitwa nani? Abdurrahmani nani. Tulikuwa kamati moja na tulikwenda redioni na yeye mmoja, tulienda pamoja kutoa hilo. Tuko pamoja eh? Na katibu wetu tukatoa redioni pale, Redio Nuru ilikuwa na maswali yakaulizwa. Basi kiliendelea nini tena, msiniulize. Hilo jambo la tatu eh? Jambo la tano katika mambo ya Idi, mukhalafatu tariq. Watu watakiwa watofautishe njia wanapokwenda, wakenda waende kwa njia hii, wakirudi wapite nyingine. Dhahaba aktharu ahlul ilmi, wamekwenda wengi katika wanavyuoni, ila istihbabi dhihabi, wamependelea kuenda ila salati al-Idi, katika sala ya Idi, fi tariqin, katika njia fulani, warujuu, na kurudi, fi tariqin akhar, kwa njia nyingine. Sawaan kana imama, hiyo haijalishi awe imamu au maamuma, wote wana sunna hiyo ya kubadilisha njia. Fa Jabiri, kutoka kwa Jabiri radhiallahu anhu kala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha kana yaumul idi, ikifika siku ya Idi, khalafa tariqa, alikuwa anageuza njia. Rawahu al-Bukhari, imepokewa na Bukhari. Nyingine, wa Abi Huraira kala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume idha kharaja ila al-idi, akitoka kwenda kwenye sala Idi, yarji'u fi ghairi tariqi, akirejea kinyume na ile njia alladhi ambayo kharaja fihi, alitoka kuenda huko. Rawahu Ahmadi, imepokewa na Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi. Wayajuzu, lakini inafaa arrujuu fi tariqi alladhi, kurejea kwa njia ile ile dhahaba fi, aliyoendea, pia inajuzu kurudia kwa ile ile, si dhambi. Fa inda Abi Daudi, ushahidi wa hayo kutoka Abu Daudi wal Hakim wal Bukhari pia fi tarikhi, katika kitabu chake tarikhi hicho kinaitwa an Bikri bin Mubashiri, kutoka bwana Bakar bin Mubashiri kala amesema kuntu aghdu, nilikuwa mimi nikitoka ma ashabi rasulillah, pamoja na masahaba wa mtume, ila almusalla, kwenda katika uwanja wa kuswalia Idi, yauma alfitri, siku ya alfitri, wa yauma aladha, na siku ya adha. Basi fanasluku, tulikuwa tunapita batna Bathani, twapita kwenye batna, bonde la Bathani, tunapita hilo tukenda hata naati almusalla, mpaka tunafika uwanja wa kuswalia. Fanusalli, tunasali kule maa rasulillah, pamoja na mtume. Thumma narji'u, kisha tunarudi min batni Bathani, kwenye bonde lile lile la Bathani, ila buyuti, na kuja majumbani kwetu. Kwa maana wamekwenda vile vile, wamerudi kwa njia ile ile. Qala Ibn Sakani, amesema Ibn Sakani, isnaduhu salihun, mategemezi yake sanadi yake ni salih. Sawa. Anasema jambo la sita, waktu salatul Idi, wakati wa swala ya Idi yaswaliwa wakati gani? Waktu salatul Idi, wakati wa swala ya Idi unaanzia mirtifai shamsi, kuanzia linaponyanyuka jua, qadra thalathati amtar, likinyanyuka jua kiasi cha mita 3, likinyanyuka jua kiasi cha mita 3 mita, likinyanyuka jua kiasi cha mita ngapi? 3. Hapo tayari wakati ushaanzia hapo. Kwa nini? Lima akhrajahu, kwa kile kilichopokewa na Ahmad bin Hasan al-Bannai huyo, min hadithi Jundubi, kutokana na hadithi ya bwana Jundubi kala amesema kana nabiyu, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli, akiswali bina alfitra, kutuswalisha sisi Eid alfitri, wa shamsu, na jua, ala qaidi rumhaini, liko kiasi cha mikuki miwili Rumhaini, kiasi cha mikuki mingapi? Miwili. Mikuki miwili ni kiasi cha mita ngapi? Kuna namba hiyo, sije nikafasiri mie, mshaiona eh? Chini anasema qaidu rumhaini, ai yani Kadra rumhain, yani kiasi cha mikuki miwili. Warumhu, na mkuki mmoja, yuqaddaru bi thalathati amtar, mkuki mmoja unakadiriwa kwa mita ngapi? 3. Kwa maana mikuki miwili ni mita ngapi? 6. Tupo hasa mita 6, jua linyanyuke pale kwa mita 6. Saa ngapi ukikisia hivi jamani? Na saa 5 aka saa 5 baada hajafika kunyanyuka pale, linyanyuke pale linapotoka pale, si ndio hapo kwenye ile wingu linanyukia kiasi cha mita ngapi? 6. Hapo ndio mwanzo wa wakati. Tupo mkuki mmoja mpaka mikuki mingapi? Miwili. Kwa hiyo kuanzia mita 3 mpaka mita ngapi? 6. Mita 3 kwa swala gani? Ya fitri itakuwa si ndio swala fitri. Mita 3 kwa ile adha, kwa sababu ile swaliwa mapema. Tupo? Ile fitri inafanyaje? Inachelewesha. Kwa ile itaanzia kuanzia wakati unaanzia kuanzia mita 6. Hapo ni mwanzo wa wakati wake. Wal adha, na adha ala qaidi rumhin, kiasi cha mkuki. Kala Shaukani, akasema Imam Shaukani fi hadha alhadithi, anasema katika hadithi hii, innahu ahsanu ma warada, ni hadithi nzuri zaidi katika zilizopokelewa, min alahadithi, katika hadithi nyingi, fi taayini, zilizokuja kuainisha wakta salati lidaini, wakati wa swala idi mbili. Hii ndiyo nzuri yao. Wa fil hadithi, lakini katika hadithi hii vile vile istihbabu, inapendezesha, inasunia taajili salatul Eid adha, kuiharakisha swala ya Eid al-Adha iswaliwe mapema kidogo, wa taakhiru salati al-fitri, na icheleweshwe swala ya fitri. Qala Ibn Qudama, akasema Ibn Qudama, wa yusannu taqdimi al-adha, inasuniwa kuharakishwa swala ya adha. Kwa nini? Liyatasaa, ili upatikane kutanuka waktul dhahiya, wakati wa kuchinja uwe mrefu. Wa taakhiru alfitri, na icheleweshe fitri. Kwa nini? Liyatasaa, ili upatikane wasaa waktul ikhraji sadaqatul fitri, upate kutanuka wakati wa ikhraji wa kutoa sadaqatul fitri uwe mrefu. Tena anasema wala alam fi khilafan, mimi simfahamu katika hili aliyekwenda khilafu, kinyume na tofauti akapinga jambo hili, simfahamu anasema. Jambo la saba, al-adhan wal iqama lilidaini, kuadhini na kukimu katika idi mbili. Vipi jambo hili? Qala Ibn al-Qayyim, amesema mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim asema, kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha ntaha ila al-musalla, akifika uwanjani, akhadha, anaanza fi salati kuswali, min ghairi adhani, hakuna adhana, wala iqama, wala hakuna kukimiwa, wala qaul, wala hakuwa kusema salatu jamia, salatu jamia, pia hiyo haipo, hakusema pia na hiyo. Wa sunna, na kilichokuwa utaratibu wa mtume sunna kabisa, alla yufala, pasije pakafanywa shay'un min dhalika, chochote katika haya, pasiadhiniwe, pasikimiwe, wala salatu jamia, salatu, yasisemwe hayo, ndio sunna. Intaha, yameishia hapo maneno Ibn al-Qayyim. Wa an Ibn Abbas, na kutoka kwa Abdallah bin Abbas radhiallahu anhu, wa Jabir pia radhiallahu anhu, makala wamesema, nasema lam yakun yuadhanu, hapakuwa pakiadhiniwa yaumal fitri, siku ya Idil Fitri, wala yaumal adha, wala siku ya adha. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Wali Muslim, na kutoka Muslim naye kapokea nyingine, an Ata, kutoka na Ata kala amesema akhbarani Jabiru, alinieleza bwana Jabir kwamba alla adhani lisalati, kwamba hakuna adhana lisalati yaumal fitri, kwa swala ya siku ya fitri, hina yakhruju limamu, pale anapotoka imamu hakuna adhana, wala baadama yakhruju, wala baada ya kutoka, wala iqama, wala iqama hakuna, wala nida, wala huo wito wa salatu jami hakuna, wala shay'un, wala chochote. La nidaa yaumaidhin, hakukuwa na wito siku hiyo, wala iqama hakuna, Wa an Saadi, nyingine kutoka bwana Saadi bin Abi Waqasi anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na yake, salla al-Eid, aliswali swala ya Idi bighairi adhanin, pasi na adhana, wala iqama, wala hakukuwa na iqama. Wa kana yakhtubu khutubataini. Hii imetaja nambari eh? Na alikuwa akihutubu khutuba mbili, tena qaiman, hali ya kuwa amesimama, yafsilu bainahuma, akizitenganisha baina ya khutuba mbili hizo, manake bijilsati, kwa kitako, kama vile Ijumaa unakaa kidogo na nyanyuka. Lakini hadithi si sahihi, ingawa hapa shekhe hakuisema, ikasema Rahul Bazzar, si sahihi. Ndio hizo tunasema jumla ya hadithi ambazo zipo zitaja hutuba mbili, lakini si moja hii si sahihi kweli. Hadithi hii kuna shekhe wake Membazari ambaye kaisimulia hii, anaitwa Abdullahi bin nimesahau jina la babake, bin Mushaibi kama sikosei, bin Mushaibi, Abdullah bin Mushaibi, shekhe wa Imam Bazara aliyepokea hii. Huyu maulamaa wamemtaja kuwa ni wahi, ni mtu ambaye dhaifu. Tupo eh? Kwa maana hadithi itakuwa ni nini? Ni dhaifu. Lakini hadithi imetaja kwa hutuba ngapi? Mbili, tena zinatofautishwa kwa kuweka kikao pale kidogo, anakaa kidogo, ananyanyuka tena. Na ziko na nyingine, lakini zote ni nini? Dhaifu. Kwenye hutuba moja kuna maneno ya nani? Ya mashehe, ya maulama. Narudia tena, tusiwatukane, tusiwadharau, lakini ni kauli ya nani? Ya maulama. Hata humu tutakuta huyu huyu naye kwenye kitabu chetu hiki tunasoma, na yeye yuko kwenye msimamo wa hutuba moja. Tutakuja kumuona akifika kwenye mlango huo wa kuzungumzia hutuba ni ngapi, lakini ni maneno. Sasa kufuata maneno na kufuata hadithi dhaifu, Ahli Sunna Aljamaa msimamo unasema sisi alhadithu dhaifu khairun lana min arrai, bora tufuate hadithi dhaifu kuliko kufuata nini? Rai ya mtu. Nafikiri muda au tuwekeni hapo, inshallah tutakuja kuondoka nambari 8, at-takbiri fi salat. Naam.
Kaongelea hapa katika kuvaa siku ya sala ya Idi, nimesema mtu avae nguo ambayo ni nzuri alionayo.
Naam. Naam, naam.
Sasa na sala hili kuna kuta baadhi ya watu ambao wana elimu wanavaa nguo lakini sio nyeupe, lakini ni nzuri, na vile vile tunafahamu nasikia nguo nyeupe ndio nzuri yao. Sasa hapa nataka kufahamu kirangi kivipi ili iwe nzuri kwa upande wa rangi.
Kirangi, kuna hadithi Mtume sallam akasema khairu min thiyabikum albayad, nguo zenu nzuri ni nyeupe. Sawa eh? Akasema ilbasu min thiyabikum albayadha wakafinu fihi mautakum, au kama kala Rasulullah, vaeni nguo zenu nyeupe na wavasheni sanda maiti wenu. Lakini sasa hadithi hii sioni mie kwa uoni wangu mdogo kwamba inalazimisha kwamba Idi lazima iwe nguo nyeupe, kwa sababu imezungumzwa nguo zenu nzuri. Yawezekana mie nyeupe ikawa hii nayo, lakini ikawa hii ishachoka, au sio? Ishachoka hii nyeupe, lakini ishachoka, lakini nao nyingine si nyeupe ambayo iko vizuri zaidi. Ina maana ndio kwa kuchukua kwamba ilbasu miabisako baidha, nichukue nikavaa hili jeupe jeupe kwa kuwa nguo nyeupe ndio nzuri. Nguo nzuri ni ile ambayo iko vizuri zaidi, inapendeza zaidi. Kwa hiyo hapa haifungi kwamba lazima iwe ni rangi gani, kwa sababu hata lile guo la Mtume tulilopata hapa burda, Tupo eh? Burudi hibara, halikuwa jeupe lile, tupo eh? Lilikuwa na rangi rangi nyeusi nyeusi, ndio maana ya hibara. Hibara maana ni kitu cheusi cheusi, na yeye ndio aliyosema nguo nzuri ni nini? Nyeupe. Lakini alikuwa anavaa lile kwa sababu ndio uzuri lao katika alizo nazo. Kwa ufupi, uvae nzuri yao, haijalishi kama nyeupe au itakuwa nyeusi au itakuwa sijui nyekundu, alimradi iwe ile ajwada ma najidu. Sasa uzuri haufungiki kwenye rangi, yawezekana nyeupe ikawa si nzuri, ikawa na viraka ishatoboka toboka, lakini nyeupe. Usije ukaenda na viraka eh? Kwa kisingizio kwamba nguo nyeupe. Hajamaliza shekhe.
Alafu swali jingine tumezungumza hapa, lakini kwa naangalia, lakini katika kitabu kwamba wanasema adhana ya magharibi inapoadhiniwa inatakikana kule kidogo, alafu tukafikiri sasa sema ili nile vizuri mimi nafikiri itakuwa ndio, lakini tena kule msikitini jama imemaliza.
Na
Sasa vipi hapa shehe, nisaidie zaidi. Ni pale pale nyumbani na baada.
Kwenda ukakimbilia jamaa halafu swala ukakosa. Tupo eh? Kwa sababu kuna hadithi moja ile ambayo nilizungumza hapa ya yule sahaba yule, kama sikosei Ibn Abbas, sijui kama ilikuwa Ibn Mas'ud, shasahau. Tupo eh? Iliadhiniwa sala hivyo hivyo ya magharibi, yeye akaambiwa bwana kawahi kuswali jamaa, akasema msinifundishe sunna mimi, waache jamaa. Jamaa inaendelea, yes, anakula habari hana, bora ule kuliko jamaa, kwa sababu hiyo jamaa ukaenda ukikimbilia huipati pia. Ndio ile Mtume alisema la salata liman lam la salata bihadra taami wala huwa yudafi'uhu alahbathan, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana sala yule ambaye atasali hali ya kuwa chakula tayari kipo, wala yule ambaye anajizuia na haja mbili, yani haja ndogo imekushika au kubwa. Saa nyingine umekwenda zako kwenye kujisaidia, unakuta fursa sema ah, na wahi jamaa, shekhe we jamaa cha ikutoke eh, usije ukakaza mguu kwenye sala hiyo. Sala yenyewe utakuwa umejidanganya tu kwamba nawahi jamaa, lakini pale utakuwa huna swala.
Kwa hivyo shekhe, inamaanisha nilivyofahamie hivyo ni kila vizuri nifikiri jamaa ikimaliza mimi baba nyumbani na nikasali.
Utaweza kuswali hata nyumbani, kwani hata nyumbani za kupata jamaa eti. Lakini cha kufanya ni kwamba maimamu kidogo wafanyeje? Watengeneze utaratibu mzuri. Kuna baadhi ya misikiti wallahi wana utaratibu mzuri sana. Shekhe wanachukua vyakula msikitini. Mimi kuna msikiti mmoja nilialikwa, kuna siku huku Mbweni Mbweni huku nilialikwa kwenda kufutari. Sikio nilipokwenda kule nilipata shida siku hiyo, maana nishazoea huku kwetu mie, ukishapata tende mbili unakwenda zako wakimbilia kwenda kuni. Pashaadhiniwa, baada ya kuadhiniwa naona watu watoka mle msikitini. Halafu mimi nimealikwa kwenda kufutari. Naona kila mmoja washaadhini, kila mmoja watu. Mimi nasubiri mtu nimesimama pakimiwe. Naona watu watoka, wenda wapi? Kumbe ule msikiti kule nyuma kuna sehemu kama iko, kuna kama kuna uwanja fulani. Mimi nimekaa tu naanza kujikasirikia mwenyewe, ah, vipi? Najikasirikia tu, naona simuoni mtu. Sasa naanza kufikiria, huyo mwenyeji wangu usi atanisubiri, kwa naye nampa shida kunisubiri mie huko. Mara kuna mmoja kaja kunikuta mle, shekhe njoo huku, na kwenda huko watu wametandika kabisa. Wametandika yale nini yale ya madistikani wanaita eh? Wametandika shekhe, kuna makaimati, sijui mavisheti, sijui matende na nini, hata habari hawana wanafutari. Na mimi nikakaa pale kule nilikoalikwa, nilipokwenda mishashiba tena huko. Wale shekhe sunna kweli wanaipata. Hawana haraka ya kukimu, washaadhini, lakini kukimu lakini ukija ukifanya hapa kwetu utakimbiwa. Pia sijasema kwamba watu wafanye moja kwa moja eh? Yataka hekima, hataki kubenwa. Sio kwa ushaadhini hapa shehe, watu wenyewe kama wanaondoka huko hawajala.
Alafu wewe ukasema kwanza hapo kwanza una ushadhini kwanza una wewe umechukua mfuko wako wa tende, si hatujachukua huo. Tutaanza kukulani hapa. Siku ya pili utaswali peke yako magharibi. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Napenda maswali matatu. Swali langu la kwanza kuhusiana na masuala ya kutoa zaka. Pengine labda mwezi umeandama 29 au 30. Kwa wale ambao wanatoa zaka usiku, wakiachia asubuhi, pengine labda kama ni muda mdogo wa kutoa.
Zaka muda wake unaanzia kwa mujibu wa fatwa za maulama, inaanzia hata kwenye mwezi 27 pia ukitoa zaka inakubalika. Si lazima kwa bado siku ile ile ya Idi. Unaweza ukatoa 27, 28, 29, mwisho ndo ile siku. Sasa watu wengi tu mara nyingi kwa sababu wanachukua ile aghlabia, wanakuwa hawatoi huku, wanatoa ile siku yenyewe. Ndio maana atakiwa apewe nini? Muda. Lakini hata kama ni siku ile basi unatoa hata usiku ile, haitaki si lazima mchana, usiku natoa. Kama nilivyosema hata kabla ya mwezi 29, 28 unaweza kutoa na inakubalika. Wallahu a'lam.
Na la pili, swala la kuchinja
Naam.
kwa hawa watu ambao wanachanga, wengine wanachanga kununua ng'ombe au mbuzi kwa pamoja, pengine watu watatu, yaani kwa wale watu wenye vikundi. Je, inaruhusika ile kuchanga?
Kuchanga si kwa mbuzi. Kuchanga inaruhusika eh? Lakini si nini? Mbuzi. Ng'ombe aruhusika kuchanga kwa watu wangapi? 7. Lakini mbuzi shekhe peke yako. Kuchanga inaruhusika katika udhiya, lakini ng'ombe kwa watu wangapi? 7. Wallahu a'lam. Lakini mbuzi shekhe mtu mmoja.
Haya, swala lingine la mwisho ni katika swala ya Ijumaa. Khatibu anatoa hutuba, kuna baadhi ya watu huwa wanatoa tasbihi huku hutuba inaendelea, huku mtu anaomba subhanallah, anatoa tasbihi
Haitakiwi khatibu kama hadithi ilivyokuja, tulizungumza katika Ijumaa iliyopita, nini siku iliyopita nyuma darasa. Khatibu akipanda mtu hatakiwi kufanya lolote. Tulisoma hapa juzi moja, hata kuamrisha mema haitakiwi. Umuone mtu afanya jambo silo, ukimwambia nyamaza, huna Ijumaa.
Baadhi ya watu maarufu kama.
Wanafanya lakini sivyo ilivyo. Wengine mpaka simu tu anachokitizama hivi, katumiwa message ajibu na yeye. Haya wafanya, lakini si sheria. Khatibu akipanda, we hutaki kuleta adhkari pale pale, ukae kimya umsikilize yeye. Utakachofanya chochote unaambiwa lagha, umefanya laghu. Wa man lagha fala jumaata la, atakayefanya laghu Ijumaa hana. Na kama tulivyosema kwamba maulama walisema hana, si kwamba ndo hana Ijumaa kamili, yani itakuwa imekatika malipo ya Ijumaa. Wallahu a'lam. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.